Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyopo hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Dada wa star wa Bongo Flava Esma Platnumz amefunguka na kudai kwamba anamkubali sana wifi yake mpya Tanasha kwa muda mfupi ambao amejuana naye. Kama unavyojua, kumekuwa na ugomvi wa chini chini kati ya familia ya Diamond Platnumz na mzazi mwenzake Zari. Hii imetokana baada ya uwepo wa mrithi wake Tanasha Donna kutambulishwa kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Licha ya hayo, tumeona mastaa hao wametrend na matukio mengi mitandaoni, ikiwemo mzazi mwenzake Diamond Zari the Boss Lady amekuwa akiumia sana kitendo hicho cha Diamond kuwa na Tanasha. Hata hivyo, kwenye familia ya Diamond Platnumz hamna anayemsupport Zari. Esma ambaye amekutana rasmi na Tanasha siku chache zilizopita amedai kuwa ameshaanza kumpenda kumoyo wifi yake mpya Tanasha Donna, kiasi cha kujiuliza kwamba mwanadada huyu alikuwa wapi siku zote hizo. Kwenye mahojiano aliyofanya na gazeti la Ijumaa Weekend, Esma alisema amekuwa na ukaribu kwa muda mfupi na wifi yake huyo, lakini ametokea kumkubali sana. Sasa amekaa kwenye moyo wake tofauti na alivyotarajia mwanzo, kwani mtu akiwa mpya kumzoea inahitaji moyo kuridhia. Huwezi amini, Tanasha tayari ameshakaa ndani ya moyo wangu, nampenda sana, na kuna muda najiuliza alikuwa wapi muda wote, kwa nini hakutokea mapema kwenye familia yetu? Hayo mambo ya kuniita Yuda hata siajali kabisa, watajua wenyewe, kwani mimi na maisha yangu yanasonga. Hiyo ilitokea baada ya Tanasha Donna kutambulishwa mbele ya familia ya Diamond Platnumz. Hicho kitu kinaonekana kwamba kinamuumiza sana Zari kwenye akili yake, ukiachilia mbali kwamba Zari tayari ana watoto wawili. Pia hilo jambo vipi atalienda kwamba ana watoto wawili, alafu ukiangalia hawa watoto wataishi nao vipi? Yaani hiyo inatokea baada ya Diamond Platnumz kuonesha kuto kujali uwepo wa Zari katika familia yao, ndio maana ameamua kumtambulisha Tanasha. Hiyo ni dharau pia ambao moja kwa moja hao tunaona kwamba ni dharau inayomhusisha kwamba Zari hawezi kuwa katika familia ya kina Diamond Platnumz licha ya kuwa na mali nyingi. Tunajua kuwa Zari ana nyumba nyingi, ana nyumba South Africa, ana nyumba Uganda, sehemu mbalimbali za Afrika. Pia Zari ni famous, yani tuseme kwamba Zari anafahamika kuliko hata Tanasha Donna. Ukiachilia mbali Tanasha Donna na Diamond Platnumz hajachukua miezi michache, yani hata miezi 6 hawana tangia wajuane, tayari ameshatambulishwa. Hilo ni jambo la kujiuliza na tujiulize sana, kuna nini hapo? Au ndo kiki wanatafuta kwenye mitandao? Diamond na Tanasha wameonekana sehemu mbalimbali ikiwemo kwenye show zao za Wasafi Festival, wameonekana kwamba Zari hawamjali, yani familia ya Diamond sasa imeonekana kwamba haimtaki kabisa Zari kumuona, licha ya kwamba na watoto, sijui hata watoto kama watakubalika.